Semina yetu ina kichwa kinachosema Mungu asipokujibu maombi yako, muulize ni kwa nini hajakujibu. Mungu asipokujibu maombi yako, muulize ni kwa nini hajakujibu. Leo ikiwa ni siku yetu ya pili, fungua na mimi kitabu cha Habakuki. Kitabu cha Habakuki ile sura ya kwanza. Habakuki sura ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: Funuo alioona nabii Habakuki. E Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia, na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Somo letu linaachilia kiu na msukumo ndani ya watu ambao wana maombi yao walioyapeleka mbele za Mungu na bado hayajajibiwa, kwamba wasinyamaze, wamuulize Mungu kwa nini amenyamaza, ili yamkini akijibu uone namna ya kubadilisha kuomba kwa jinsi ambavyo atakuwa anakuelekeza. Lakini pia unaweza ukajua hata kama hajakupa kubadilisha kuomba, lakini atakupa jibu litakalokupa utulivu ndani ya moyo wako na haitakufanya ugombane na Mungu wako kwa sababu tu amenyamaza. Habakuki anang'ang'ana na Mungu, anasema e Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia. Maana yake amelia muda mrefu. Maandiko hayatuambii ni kwa muda gani, lakini unaweza ukaona ni muda mrefu. Anasema nakulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yanatokea. Maana yake ni vitu ambavyo alikuwa anaviombea viondoke, lakini haviondoki. Alafu anaendelea mstari wa 4, anasema kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani, kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki. Kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Anazungumza, anasema sheria imelegea, na yeye alikuwa anaomba kwamba sheria iweze kusimama kwenye nafasi yake, lakini ikawa imelegea, maana yake haitumiki inavyotakiwa. Alafu anazungumza anasema wala hukumu haipatikani, maana yake kuna kesi mahakamani lakini zinapigwa tarehe kwa sababu moja au nyingine, kwa hiyo hukumu haipatikani. Na zile chache ambazo zinapatiwa hukumu, Habakuki anasema hukumu ikipatikana imepotoka, na ni kitu kinachomsumbua. Na ukienda kwenye sura ya pili ule mstari wa kwanza anasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Ile hali ya kutokujibiwa muda mrefu iliingiza ndani ya moyo wa Habakuki kulalamika. Si tu kwamba alikuwa analalamika kwenye maisha ya kawaida, lakini mpaka kwenye maombi alikuwa analalamika. Alikuwa haombi, alikuwa analalamika. Na kilichomsukuma kulalamika ni kwa sababu Mungu hajajibu maombi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi ukishaona watu wanalalamika, kama ni waombaji, ujue maombi yao hayajajibiwa. Na si wengi wanajua kwa nini hayajajibiwa. Inategemea kama una msukumo ndani yako wa kumuuliza Mungu, utakuwa umemuuliza Mungu, na inawezekana Mungu amekujibu. Na mimi ninachotaka nizungumze na wewe ni kwamba usinyamaze. Kama Mungu amenyamaza hajakujibu, wewe usinyamaze. Muulize kwa nini umenyamaza, na utashangaa akikujibu. Na ndio maana unaona kwenye sura ile ya pili kuanzia ule mstari wa pili, Bwana akanijibu. Kote kule alikokuwa anaomba amuondolee uovu, aondoe udhalimu, mashindano, sheria ikae sawasawa, hukumu ipatikane, na ikipatikana ikae katika haki. Kote huko alinyamaza, lakini alipolalamika Mungu akajibu juu ya kulalamika kwake. Hakujibu ili kuondoa matatizo aliyokuwa nayo, lakini aliamua kujibu juu ya kulalamika kwake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maneno yanatosha kabisa kukutia moyo.
Kukwambia usinyamaze. Mungu anaweza asijibu kutatua tatizo lako, lakini uking'ang'ana kumuuliza kwa nini umenyamaza, uwe na uhakika atakujibu ili akwambie kwa nini amenyamaza, na inaweza ikakusaidia sana. Nilikwambia kwamba nimefundisha hili somo Kilimanjaro kwa siku 6 na sikumaliza. Nimefundisha Arusha siku 8 na sikumaliza. Nimeanza hapa Dar es Salaam na tutakuwa na siku 8 na sidhani kama nitamaliza, lakini kile ambacho Mungu anataka upate, nina uhakika utapata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mmoja baada ya kutusikiliza kwa njia ya Radio 5 kule Arusha, na aliponisikia nikifundisha kwamba muulize Mungu, akatuandikia message kilichotokea. Anasema alikuwa amemwomba Mungu amsaidie kupata kazi mwaka 2009 na akapeleka na application. Wale wa application walinyamaza na Mungu alinyamaza na yeye akanyamaza. Aliposikia nikifundisha akarudi kumuuliza Mungu, kwa nini umenyamaza? Kesho yake akapigiwa simu na ile ofisi aliyopeleka barua mwaka 2009, akaitwa kwenye interview. Amefanya interview ya kwanza na alikuwa anasubiri nyingine. Jaribu kufikiri, kapeleka application 2009. Wale wa kampuni walinyamaza, Mungu alinyamaza na yeye alinyamaza. Aliposikia nikifundisha kwamba Mungu akinyamaza wewe usinyamaze, akarudi kwenye maombi na Mungu akamsikia, akamfungulia mlango. Sasa hiyo nimesoma kwenye message. Ingekuwa karibu labda ningemuuliza maswali mawili matatu, nitake kujua ni kitu gani kimetokea hapo katikati. Alibadilisha kuomba au Mungu alimsemesha kitu gani mpaka kukatokea. Lakini niliona nikutie moyo kwamba inawezekana una maombi yako ambayo bado yamekaa pending, hayajajibiwa. Usikate tamaa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu alipokuwa anamjibu Habakuki kwa lugha iliyo nyepesi, kwa hiyo mstari ule wa pili katika ile sura ya pili mpaka ule mstari wa 4, alikuwa anazungumza naye kwamba abadili namna ya kuomba kwake. Asiombe kwa kutizama matatizo yanayomzunguka, bali aombe kwa kuangalia njozi au maono au vision kwa Kiingereza ambayo Mungu ameiweka katika hilo eneo, kwa sababu majibu ya hayo anayoyaomba yako ndani ya njozi au yako ndani ya maono, yako ndani ya vision ya hilo eneo analoliombea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo mistari kuanzia ule wa pili mpaka wa 4 yako mambo 7 ambayo Mungu alitaka Habakuki ajue ya kwamba ndani ya maono unaweza ukapata mambo 7. Sasa yako mengi, lakini yako mambo 7 ambayo usijaribu kuyaomba nje ya maono, huwezi pata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nikupeleke hatua kwa hatua mpaka hapo Roho Mtakatifu atakaposema basi. Na sijajua kama nitamaliza zote 7 leo au nitazisukuma kesho. Roho Mtakatifu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sitaki kufanya haraka na sitaki kwenda polepole sana. Ninachotamani kile Mungu anachotaka upate kipate, kwa sababu itabadilisha maisha yako kwa namna ambavyo hujawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza ambacho kiko huko ndani, utaenda kama vile ninavyokuambia. Kile cha kwanza ni hiki: iandike njozi hii. Iandike njozi hii. Weke tu hivyo hivyo. Iandike njozi hii. Na hayo maneno unayopata kwenye ule mstari wa pili, anasema iandike njozi. Alafu mstari wa 3 anasema maana njozi hii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema iandike njozi. Alafu ule mstari wa 3 anasema maana njozi hii. Lile neno hii inamaanisha ya kwamba alitakiwa awe nayo, au hiyo njozi ipo na alitakiwa kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile kwamba Mungu amemsemesha, inawezekana Habakuki alikuwa hajui ya kwamba hiyo njozi iko, Au maono yapo, au alikuwa anajua lakini alisahau, au alikuwa anajua lakini hakuielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba Mungu anamwambia iandike njozi, maana njozi hii anaposema hii maana yake iko available, ipo. Kwa hiyo inawezekana kabisa Habakuki alikuwa hajui ya kwamba ipo, au alikuwa anajua lakini ameisahau, au alikuwa anajua lakini hakuielewa. Jana nilikupa maono maana yake nini, na nilikueleza angalau kwa uchache ili usije ukawa na tafsiri ambayo sio ya kibiblia. Maana kwa mfano saa nyingine ninapozungumza nasema njozi, wengi wanafikiri ni ndoto tu za kawaida ambazo unaota usiku. Unaweza ukaota ndoto na bado ndani yake kusiwe na maono ya Mungu. Kwa hiyo anapozungumza juu ya njozi au juu ya vision au maono, nilikuambia maana yake ni hii: ni kusudi la Mungu lililofunuliwa au linalofunuliwa ndani ya moyo wa mtu. Lazima liingie kwenye moyo wa mtu. Ni kusudi la Mungu linalofunuliwa ndani ya moyo wa mtu kukupa angalau vitu vitatu vifuatavyo. Cha kwanza, kukupa sababu ya kuwepo kwa kitu au sababu ya uumbaji wa kitu. Na ya pili, kukupa mwisho wa safari au mwisho wa jambo mwanzoni mwake. Na pia kukupa motive au dhamira au msukumo wa ndani ambao unasukuma ufanye kitendo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kitu ambacho lazima kikae ndani ya moyo wako na kikae kwa namna ambavyo kimefunuliwa kwa msukumo wa kipicha au kwa mtazamo wa kipicha. Maana yake si tu kwamba unawaza, lakini unaona picha ndani ya moyo wako. Ni kitu unakiona, unaona mwisho wa kitu mwanzoni, unaona mwisho wa jambo, unaona moyoni, na ule mwisho ndio unaokusukuma kuanza kufanya kile kitu kwa ajili ya kupata ile picha, wakati wengine hawajui mwisho wake, wewe unajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana yake ni hii: unapokuwa na maono ndani yako ya Mungu, uwe na uhakika kuna vitu vitatu vitajitokeza kutokana tu na maana ya namna hiyo. Maana yake ni kwamba cha kwanza, utakuwa na uhakika wa future, utakuwa na uhakika wa hali ya baadaye. Cha pili, utakuwa na uhakika wa matokeo ya mwisho, au utakuwa na uhakika wa mwisho wa hilo jambo. Ya nne, utakuwa na uhakika na motive na dhamiri ulio nayo ndani yako ya kufanya unachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daka hilo litakusaidia. Kwa hiyo wakati Bwana akimwambia andika njozi hii, andika njozi hii, unajua kule kuandika kunafanya kitu ndani ya moyo wako na kunafanya kitu ndani ya nafsi yako. Kumbuka hilo. Na ndio maana watu wengi ambao Mungu anasema nao na wanapata hekima na mafunuo, kitu cha kwanza wanachosukumwa ni kuandika. Kwa sababu unapoandika kwenye karatasi, unaandika kwenye moyo wako. Kumbuka hilo. Na sio rahisi kikapotea. Na kikipotea, Roho Mtakatifu anakurudisha ukasome tena. Lakini cha msingi ambacho Mungu alikuwa anataka kumuonyesha Habakuki kwamba kufuatana na malalamiko yako, nimeona kabisa huna uhakika na maisha ya baadaye, huna uhakika na future, huna uhakika na mwisho wa jambo hilo unaloliombea, huna uhakika na. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sawa, kwa mfano, jiulize tu wewe mwenyewe, una uhakika gani na maisha yako ya baadaye, ya hapa duniani na baada ya kufa? Ukiona huna uhakika ndani yako unayumba, uwe na uhakika huna vision, huna maono ya kwako. Huna. Kwa wale ambao wana watoto, Mungu hawezi kukupa mtoto bila kukupa sababu ya kumleta huyo mtoto. Sababu ya kumleta huyo mtoto ndio inayokupa vision ya mtoto. Na kwa nini Mungu akupe vision? Ni kwa sababu anataka umlee sawa sawa na jinsi Mungu anavyotaka aishi na aje kufanya kile Mungu alichokikusudia.
Kwa sababu mtoto haletwi duniani tu hivi, anakuja kutumikia kusudi la Bwana. Na kusudi la Bwana ni lazima lifunuliwe ndani ya moyo wa mtu. Sasa Mungu akipitisha mtoto kwenye familia yako, maana yake atahakikisha unajua vision au kusudi aliloleta huyo mtoto, aliyomletea huyo mtoto duniani, ili usije ukamlea tofauti. Sasa unisikilize, wazazi wengi sana hawajajua kwa nini wanapigwa chenga hilo eneo, na ndio maana hawana uhakika juu ya maisha ya baadaye ya watoto wao. Nikikuuliza sasa, una uhakika gani na maisha ya baadaye ya watoto wako? Wengi hawawezi kujibu hilo swali. Mwingine yuko mahali pabaya sana, maana watoto wako katika hali mbaya, labda ni mlevi, labda ni malaya, ni mkorofi tu, amekataa kwenda shule, anapiga tu wenzake, hafanyi kitu chochote, analala tu. Ndani yako umekata tamaa, unaona kama vile ulizaa bure tu, umekula hasara kumsomesha. Ukishaona namna hiyo, utajikuta na unalalamika kama Habakuki. Mungu, unanionyesha tu udhalimu wa huyu mtoto, unanionyesha tu ulevi wa huyu mtoto, unanionyesha tu umalaya wa huyu mtoto. Utalalamika kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukishaona uko namna hiyo, uwe na uhakika huna maono ya Mungu juu ya huyo mtoto, kwa sababu umalaya kama haukuweza kukatisha ndoto ya Mungu juu ya Rahabu, uwe na uhakika na umalaya hauwezi kukatisha ndoto ya Mungu aliyoweka juu ya mtoto wako. Hallelujah. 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 Lazima ufahamu hilo, lakini si wengi wanafahamu hilo, maana wanapata shida. Kama huna vision ya familia yako au vision ya ndoa yako, ndoa ikipita mahali pagumu utayumba. Badala ya kuomba unalalamika, kwa sababu unaona kila wakati kilichokuzunguka huoni mbele wala nyuma. Huna uhakika mwezi ujao itakuwaje, huna uhakika mwaka ujao itakuwaje, huna uhakika miaka miwili ijayo itakuwaje. Lakini kama unajua maono ambayo Mungu aliwakutanisha nayo, uwe na uhakika ya kwamba Mungu atakupa ndani yako uhakika wa future. Maisha yenu ya baadaye ya ndoa yatakuwa wazi kabisa. Haijalishi mazingira yanapita mahali pagumu kiasi gani, Mungu atawaonyesha mwisho wenu mwanzoni mwenu. Mungu atawawekea ndani yenu kujua kila ambacho kila mmoja anahitaji kukanyaga. Huyu akanyage hapa, huyu akanyage hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Okay, ngoja tutoke hapo kwenye familia tu kidogo. Fikiria juu ya nchi. Nchi ina vision yake. Na kama wewe unakaa kwenye nchi na huijui vision ya nchi, kuna vitu vitakuwa vinapita kwenye nchi na hutaelewa, hutajua future ya nchi inakoelekea, hutakuwa na uhakika wa maisha ya baadaye, na utajikuta unalalamika kama raia mwingine. Kwa nini? Kwa sababu hujui vision ya nchi yako. Vision maana yake sababu ya kuwepo kwa hiyo nchi. Kusudi la Mungu juu ya nchi hiyo ni kitu gani? Kitu gani Mungu anawasemesha? Wameona nini miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo? Saa ingine ninapozungumza na waombaji ambao wanaomba kwa ajili ya nchi mara kwa mara, huwa nawauliza mnaombaje? Wengi wanaomba kwa kuangalia matatizo yaliyoko mtaani. Na sio kwamba ni vibaya, lakini nakwambia unapoombea uovu hauondoki, udhalimu hauondoki, mashindano hayaondoki. Ukishaona namna hiyo, rudi kwa Mungu kumuuliza kwa nini, na Mungu naye atakurudisha, atakwambia andika njozi hii. Hallelujah. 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 Miaka kadhaa iliyopita, kwenye kipindi cha rais wa awamu iliyopita, kile cha awamu ya tatu, iliandikwa vision ya nchi ambayo inaitwa Vision 2025. Si Watanzania wengi wamesikia. Unasema Mwakasege unatuambia kitu gani? Kuna Watanzania walioiona Tanzania mwaka 2025. Wewe umeiona ya lini? Umeiona ya asubuhi. Hata ya usiku huijui. Hata ya kesho huijui. Hata ya mwaka ujao huijui. Lakini kuna watu waliiona Tanzania mwaka 2025 wakaandika chini na iko kwenye makaratasi. Write down this vision. Andika njozi hii. Wakaandika na ikapita kwenye vikao mbalimbali. Wafadhili wanapokuja unasema nataka msaada, wanakuambia tunataka kujua njozi yenu kama nchi, tuambie vision yenu kabla hamjatuambia mipango yenu. Sasa kama wewe ni muombaji, wale ambao sio waombaji wameona Tanzania mwaka 2025 na hujui walichoandika, unaombea nini?
Au unapambana kwa kuona matatizo yaliyo kwamba ni sawa sawa, lakini kuomba kwa namna hiyo si mara nyingi kunaleta matokeo yanayotakiwa, na kunaweza kukazaa malalamiko mpaka kwa waombaji wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwenye ngazi ya kampuni, nenda kwenye ngazi ya huduma. Njozi iliyoko kwenye huduma yako ni nini? Vision Mungu aliyoweka kwenye huduma au kwenye kanisa nini? Jana nilikwambia usijaribu kuchanganya wito na maono. Watu wengi sana wanafikiri wito ni maono. Kwa hiyo wanapoomba wanaombea wito wakifikiri wanaombea maono. Na nilikwambia lazima ufahamu maandiko yameweka wazi kabisa. Mungu aliweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa walimu, kwa kusudi la, for the purpose of. Maana yake anataka kueleza sababu ya kuwapa hizo nafasi. Kwa hiyo hizo nafasi hazipo tu hewani, zimewekwa kwa kusudi la. Lile kusudi lile limefichwa ndani ya vision. Kwa hiyo huwezi ukaombea ukisema ndoto yako wewe ni kuwa nani uko baadaye. Sasa ndoto yangu ni kuwa mchungaji. No, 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 hiyo sio ndoto. Unazungumza habari za wito. Kwa sababu kama ndoto yako ni kuwa mchungaji, ukisha kuwa mchungaji halafu, kwa sababu lazima utimize kusudi la kuwa mchungaji. Na ndio maana watu wengi sana wanapata shida sana wakishapata hizo nafasi, hawajui sababu ya kuwa kwenye hizo nafasi, halafu wanashindwa kutimiza kusudi la hiyo nafasi kuwepo. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nenda kwenye biashara. Hakuna biashara ambayo iko hewani hivi hivi. Na wala usije ukafanya biashara kwa kusudi la kupata hela. Haiko kwenye Biblia. Hallelujah. Hallelujah. Utapata pesa lakini kwa sababu ya nini? Kwa nini Mungu akupe biashara? Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Nakueleza Biblia, sikiliza. Pesa unaweza kupata kwenye biashara, pesa unaweza ukaajiriwa, pesa unaweza ukacheza bahati nasibu. Kwa hiyo kupata pesa sio kitu cha msingi sana. Shetani anaweza akakupa hela na Mungu anaweza akakupa hela. Lakini za nini? Kwa nini Mungu wewe akupeleke kwenye biashara ya nguo, huyu ampeleke kwenye biashara ya mahindi, huyu ampeleke kwenye biashara ya mchele, huyu ampeleke kwenye biashara ya dhahabu, huyu ampeleke kwenye biashara afungue duka kubwa, huyu awe na kioski pembeni? Umewahi kujiuliza ni kwa nini? Kwa nini duka lako liwe Kinondoni na lisiwe Ilala? Kwa nini usikie huru kufanya biashara Dar es Salaam na sio Dodoma? Sasa si vitu hivi ambavyo watu wengi sana wanafikiri, na kwa sababu hiyo kuna vitu ambavyo wanakosa wanapoanza kuomba. Biashara zao zimepata shida, wanaomba kwa kuangalia shida badala ya kwa kuangalia sababu. Sababu ile ndio inayokupa lengo au inakupa makusudi ya Mungu ambaye amekusudia kukupa hiyo biashara aliyokupa na kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize, ukiona huna uhakika ndani yako wa hali yako ya baadaye, ukiona huna uhakika juu ya mwisho wa jambo unalofanya, ujue ndani yako huna maono, wala usijaribu kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nilikuwa nazungumza moja, ngoja nizungumza pili. Ya pili, andika tu, iwe wazi sana. Hebu sema iwe wazi sana. Hebu sema iwe wazi sana. Hallelujah. Kwenye Habakuki ile sura ya pili anasema iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao. Sio vibao vya kawaida, lakini vibao vya mioyo ya nyama. Iwe wazi sana moyoni. Maana yake nini? Hakikisha inaandikwa kwa namna ambavyo unaielewa. Hiyo njozi au hayo maono lazima uyaelewe wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Moja, usipoyaelewa, maandiko yananiambia kwenye Mathayo sura ya 13 mstari wa 18 na wa 19, atakuja yule mwovu atachukua hilo neno ambalo ni la kifalme hujalielewa nalo, atalinyakua. Wewe utakuwa umepandwa kando ya njia. Na ndio maana watu wengi sana wanakuwa na maono alafu baada ya muda yanapotea na hawazai kitu. Kwa nini? Kwa sababu walipoyapokea hawakuyaelewa, hawakuuliza. Lakini pia ukielewa maono inakurahisishia na wewe kuwa na uelewa wa hali ya juu juu ya mambo yanayoendelea yanayoambatana na yale maono. Kama ni maono ya kwako mwenyewe, utaelewa mambo yanayoendelea kwenye maisha yako. Kama ni maono ya Ndoa yenu, utaelewa maeneo ya mambo yanayoendelea katika ndoa yenu, utaelewa na haitakusumbua. Haleluya. Kama unafikiri natania, njoo tutazame mimi na mke wangu, alafu uone kama utaelewa tunavyoishi. Tusipoelewa sisi, haya maisha tunayoishi kwa jinsi ya kibinadamu ni magumu. Nafikiri ni marahisi kuwa barabarani robo ya mwaka, mko barabarani, sio kafikiri ni mepesi. Unaitizama nyumba unaionea huruma, watoto wameshakuwa kubwa sasa, kwa vyumba vingine havina watu. Kwa kama hawapo wakija likizo sawa, kama hawapo ukifungua nyumba lazima upite kila chumba kukisemesha kwamba nimerudi, nimerudi. Kabla hujalalia kitanda lazima ukibandike mikono ukisemesha kama tunajua umekaa muda mrefu bila mtu, sasa tumerudi, usije ukatukataa. Sikutani, serious kabisa. Rafiki yetu mmoja akasema, kwa nini mmejenga nyumba kubwa hivi? Si mngejenga hema tu, mkodishe hii nyumba, maana hamkai huku ndani. Nani ataelewa maisha ya namna hiyo? Huwezi ukayaelewa nje ya context ya vision. Lazima uyaelewe katika njozi na maono aliyowapa. Nje ya hapo huwezi ukaelewa, ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukielewa yale maono hutayaasi we mwenyewe. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 19, Paulo anamwambia Mfalme Agripa, anasema, Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Maana yake hakujali kama wengine hawaelewi, lakini madamu yeye ameelewa, hata kwa wa kwanza kwenda kinyume na kile Mungu alichoweka ndani yake. Na ndio maana ni muhimu sana ukaelewa hayo maono we mwenyewe. Usipoyaelewa unaweza ukayapinga, unaweza ukaasi wa kwanza. Unapoyaelewa uwe na uhakika, haijalishi wengine hawakuelewi saa hiyo, maana hawawezi kujua kitu Mungu alichokukusudia, kwa sababu inategemea njozi Mungu aliyokupa. Kwa sababu njozi za watu wengine ni kufungua njia mahali ambapo hakuna njia, ni kwenda ng'ambo ambapo wengine hawajawahi kufika hata siku moja, ni kufikiri miaka 10 ijayo wakati watu wanafikiri asubuhi. Mungu anaweza akakupa kitu ambacho ukisema kila mtu anakuona kama vile una kichaa, lakini kama una uhakika ya kwamba una uhakika ya kwamba una uhakika ya kwamba Mungu kaweka hiyo mbegu ndani yako, oh, utasema Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Haleluya, haleluya. Maendeleo na msukumo wa nchi na jamii na wa kanisa unaletwa na watu ambao Mungu ameweka ndani yao maono na njozi ambazo hazifanani na watu wengine wowote, na wako tayari kusema tutasonga mbele hata kama kila mtu hataki, tutasonga mbele, na wataendelea kuomba na wataendelea kuomba. Ghafla kuna watu wengine Mungu anaanza kuwasaidia, wanaanza kuelewa kidogo kidogo. Hallelujah. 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 Oh, glory to God, glory to God. Nilikuwa mahali fulani na nilikuwa ninaeleza jinsi ambavyo ile miaka ya 80, miaka ya 70, ukienda kwenye mikoa mingine na kuambia katikati ya kanisa la Kilutheri kulikuwa na upinzani mkubwa sana wa wokovu. Sasa usijisikie vibaya kwa sababu na mimi ni Mlutheri. Ndio maana nina uhuru wa kusema. Hallelujah. Hallelujah. Wale waliokuweko miaka ya 70 ya 80 wanaelewa kitu ninachosema. Hakikuwa kitu chepesi kuokoka hapo katikati, na hakikuwa kitu chepesi kusimama kuhubiri kanisani ukaita watu kuokoka. Tuliwekwa vikao, tulisemewa maneno magumu sana. Niliona watu wakitengwa kanisani kwa sababu wameokoka, na wanasema mkitaka kurudi kundini mkataeni huyo Yesu mliyempokea. Na niliona watu wengi sana wakikimbia wakihama hilo kanisa. Lakini kuna baadhi yetu Mungu alitukamatia hapo kwa sababu kulikuwa na kitu Mungu kaweka ndani. Ninakumbuka tumekaa kwenye kikao kimoja, nikazungumza na wale viongozi wa kanisa kwenye huo mkoa, nikasema huu moto hajawasha mtu, ni Mungu amewasha.